Sisi tu wanafunzi wa Bwana
Aliye juu mbinguni, maana ndiye aliyetuteua tuwe wa zizi lake, na tueneze injili yake kama vile
ilivyo. Tutafurahi pamoja naye tukifika mbinguni, maana tutamwona Bwana Yesu kwenye kiti cha enzi. Yesu alimwendea Yohana mto wa Yorodani, tena akabatizwa na Yohana mto wa Yorodani. Na wakati alipotoka majini mbingu zikafunguka. Tutafurahi pamoja naye tukifika mbinguni, maana tutamwona Bwana Yesu kwenye kiti cha enzi, na tuwe wa kutawala naye milele na milele. Yesu alibariki mazao ya mti mzabibu, tena akashukuru kwa kikombe, tena akakinywea. Aliwapa wanafunzi akisema, hii ni damu yangu. Tutafurahi pamoja naye tukifika mbinguni, maana tutamwona Bwana Yesu kwenye kiti cha enzi, na tuwe wa kutawala naye milele na milele. Ni yule atimizaye ahadi zake Bwana, kweli maana tamkaribisha kwake na mfanye mshindi, unawewa kutawala naye milele na milele. Tutafurahi pamoja naye tukifika mbinguni, maana tutamwona Bwana Yesu kwenye kiti cha enzi, na tuwe wa kutawala naye milele na milele. Yesu alimwendea Yohana mto wa Yorodani, tena akabatizwa na Yohana mto wa Yorodani. Na wakati alipotoka majini mbingu zikafunguka. Tutafurahi pamoja naye
tukifika mbinguni,
maana tutamwona Bwana Yesu kwenye kiti cha enzi, na tuwe wa kutawala naye milele na milele. Yesu aliandaa karamu kwa wanafunzi wake, tena akashukuru kwa mkate, tena akaumega. Aliwapa wanafunzi akisema, huu ni mwili wangu. Tutafurahi
pamoja naye
tukifika mbinguni, maana tutamwona Bwana Yesu
kwenye kiti cha enzi,
na